E bwana, pale nchini India kuna mzee mmoja alikuwa anaongea na mke wake pamoja na mtoto wake wa kike anaitwa Rosanna Pansino. Huyu ni mtu wa YouTube, anaitwa YouTuber, mtengeneza maudhui kutoka pale YouTube, na mzee akamwita mke wake na binti yake kwamba jamani, mimi nitakapofariki mtafanyia nini majivu yangu kipindi ambapo nitafariki. Mzee alikuwa ana dream kwamba yeye atakapofariki basi anatamani yale majivu yake yangechanganywa na udongo ili wapande alafu waje waoteshe mti wa marijuana.
Eh?
Yeye ndivyo ambavyo alikuwa anataka hiyo wish yake iwe hivyo.
Ah, yani kwa huyo mzee yani elimu yake ilikuwa ni nini?
Ndio hivyo, yani wewe ujue tu kwamba alikuwa anataka majivu yake yachanganywe na ardhi ili waje waoteshe mti wa unaotoa zao la marijuana.
Mm. Ndio. Kwa yeye mwenyewe anatumia, mtumiaji.
Kwa sababu mzee pia alikuwa na ugonjwa wa leukemia, ugonjwa hatari kabisa huu unaoenda kuharibu damu na mfumo wa seli kwa ujumla.
Mm. Okay.
Sitaingia ndani kuhusiana na huo ugonjwa, lakini story ni kwamba na wakati wanazungumza hayo mke alisita, lakini kusema kwamba atafanyia nini yale majivu, lakini mtoto naye akasema okay, mimi pia sina la kulizungumza saizi mpaka ambapo nitakuja kuamua hapo baadaye. Lakini uzuri ni kwamba wakati wanazungumza haya kulikuwa kuna video ambayo inawarekodi, yani kulikuwa kuna nyumbani kwao kwa kuna sehemu ambayo inarekodi, kwa hiyo ushahidi walikuwa nao. Sasa mzee kaja kafariki,
Mhm. Ndio, kakata moto.
na kama unavyofahamu India kuko na utaratibu, ukifariki basi wana
Mhm. Wa kuchoma.
Napiga moto.
kuburn out, unakuwa majivu ili waweze wakakumwagi kama ni kwenye mto wapi na vitu kaa hizo.
Mm. Ndio. Mhm. Okay.
Huo utaratibu wanao. Sasa huyu Rosanna Pansino yeye akasema nataka nifungue akasema nataka nianzishe episode pale YouTube ambayo itaelezea maisha na vitu ambavyo pia vimetokea kwenye maisha yangu.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Sasa episode ya kwanza kabisa kafungua kwa kusema ndugu zangu, nataka niwaambie kitu ambacho baba yangu aliniambia kuhusiana na majivu yake nitayatumiaje. Kwa hiyo akazungumza pale scenario yote ambayo ilitokea kama ambavyo nimewahadithi, na akasema mimi nataka niyatumie majivu ya babangu kwa kuvuta sigara.
Ndio. Acha.
Yeah.
Mtoto alikuwa wa kiume wa kike?
Kike Rosanna huyo mzee wangu.
Alikuwa wa kike huyo. Yeye akataka majivu ya babake ale fegi, yani atengeneze hiyo kama fegi.
Ndio. Yeah.
Alikuwa na moyo mzito.
Tayari wakati ya babake washamchoma tayari.
Yes.
Kitambo.
Mm.
Kwa yeye akachukua majivu ya baba yake na kuyavuta kama sigara, na akasema babangu alikuwa katumia neno fulani hivi hatari, mwehu fulani kama ni tusi fulani hivi, mwenda wazimu.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio, tunakuelewa.
Kwa hiyo ili kumuonyesha uenda wazimu wake, mimi naonyesha nyie pia kwamba namuenzi hivi kwa sababu ndivyo ambavyo yeye alitaka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kachukua majivu kavuta, alafu mambo yakawa yameisha hivyo, kwa sababu tu baba yake si alitaka yeye aje kuwa marijuana, basi mimi nakumaliza kabla ya marijuana yenyewe haijaota na kumaliza hapa hapa.
Ndio. Naam, naam. Acha.
Kwa hiyo binti kafanya hivyo, na amesema hiyo ndio sehemu sahihi ya kumwenzi baba yake kama ambavyo alikuwa anatamani, na amerahisisha kazi kuliko hata kuanza kupanda huo udongo nini ardhi itokee mti wa marijuana na vitu kama hivi.
Mhm. Ah, I see.
Sema hapo changamoto.
Eh.
Sema tukiwa tu
Wewe ungeweza, ungefanyaje wewe? Mm.
usitolee kwamba wewe ungeweza kwenye mambo ya vifo. Achana nayo. Tubaki hapa hapa kwamba subiri bana, usiweke mambo ya nanili kwenye vifo.
Sasa hicho sio kifo, wewe ndo mtoto sasa. Subiri nini? Wewe ungefanyaje?
Achana na mimi. Sikiliza.
Niachana wewe kivipi sasa?
Achana na mimi kwenye mfano wa vifo eti ungefanyaje?
Na wewe ungefanyaje?
Mfano gani huo bana?
Na yani wewe ungefanya nini?
Jijibu mwenyewe.
Jibu mwenyewe. Ah, ungevuta eh? Ah, ungevuta tayari.
Jijibu mwenyewe. Mimi nataka kwenye haya mambo, unajua unavyokaribia unajihisi na huenda nikafa.
Mm. Mhm.
Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviandike viwe vizuri, hata usia tunavoacha basi uwe mzuri wa kuwajenga watu ambao tunawaacha. Kuta mtu bana anakaribia kuondoka, anajijua kabisa mimi naweza nikaondoka hapa, anaacha masharti magumu kwa watoto au kwa ndugu wanaomzunguka.
Mm.
Maybe uko hapa alafu kwenu pengine ni Babati huko ndani, alafu naambiwa bana nikifa lazima mnizike nyumbani, lakini nauli hujaacha. Lakini hapo hapo nawaambia watoto bana Mimi nikifa nahitaji hiki na hiki msifanye.
Ndiyo.
Lakini hicho kitu usikute ni kitu ambacho wao kinawapa riski, unawaambia wasipite huko. Lakini huyu baba alichowaambia vijana wake kwamba majivu yangu yatumike kwa ajili ya kupandia nini? Hiyo marijuana.
Marijuana.
Lakini mwisho wa siku mtoto naye akaonyesha kwamba kwa baba, wewe si ulisema iwe hivi, sasa mimi navuta, yani nakupiga kama sigara.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni kitu ambacho kikweli labda wakwambie wakusimulie kama story, lakini ukienda kwenye uhalisia ukaona kabisa kwenye tamaduni zetu huku kikweli unaweza ukaishangaza Tanzania. Ila kwa wenzetu of course wana zile tamaduni zao, hata mtu akifariki si kama ambavyo sisi tuna tamaduni zetu kwamba twende tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele ambayo ni kaburi.
Oh yeah. Mm.
Wenzetu unapigwa moto kwamba yanabaki majivu, na hayo majivu ndo hapo mwenzetu aliacha ujumbe kwamba bana, nikifa majivu yangu yatumike kwenye hichi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli tupate tu somo kwamba unavyokaribia kufa, kama unahisi mimi bana siku zangu najiona kabisa hapa sitoboi huu mwaka, basi acha kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa watu ambao unawaacha.
Lakini hata kibongobongo pia kuna masharti ambayo mengine yanatolewaga. Ni kwamba mtu akishakufa anaambiwa labda mi nikifa mtachinja ng'ombe hiyo hapo, si ndio?
Hawapo wengine wanakuambia
Anakwambia mi nikifa mtachinja hiyo ng'ombe, na wasipochinja tu ile wakachinja nyingine, aya,
hapo shida. Of course tunaingia huko ni masuala ya mila.
unakuta kuna vitu ambavyo haviendi pale yani. Kwa lazima kuna kitu ukifanya yani.
Unajua hizo zipo, si kwamba ni hadithi, zipo.
Ah. Mm.
Kuna baadhi ya sehemu mtu akikwambia bana fanyeni kweli, na ni kwamba kama mnanizika kanizikeni sehemu fulani, haijalishi nimeacha nauli au sijaacha nauli, nimefia hapo au sijafia hapo. Mkienda kinyume unakuta kuna changamoto. Mfano kama ambavyo ilitokea pale Iringa, ndugu zetu wale, sitaki kuwataja jinsi ambavyo hata serikali ilipambana nao kuhakikisha kwamba anyway tunawaombeni tupitishe hili jambo letu.
Lakini ndio. Mm. Mm-hmm.
Mwisho wa siku kiangalia masuala ya kisayansi ambayo huwa tunaamini inawezekana kufanyika yalishindikana. Sasa teknolojia ilishindana na mila. Mwisho wa siku mnabidi mkae chini mrahisishe mambo na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kuna muda mtu akikuachia jambo kwamba timiza, usipotimiza unajikuta limeenda kuyeyuka kwamba wewe umepata madhara makubwa.
Hata tunaangalia hata usia ambao tunauacha, yani kwa wale ambao wanabaki. Yani kikubwa kabla hujaacha usia, tuwe tunaangalia usia ambao tunauacha kwa wale ambao wanabaki. Kuna usia mwingine ukuta unawaumiza wale ambao wamebaki.
Wana
Yani wale watekelezaji wa
Kwa sababu ambao unawaachia usia maana yake ni wale ambao ni mnashare damu, wala sio watu wa nje, maana yake wale ambao mnashare damu. Ndio maana nakwambia kama una vimbwanga vyako bora uvitoe tu, uvimalize mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya masharti ambayo mnawaachia ndugu zenu, mwisho wa siku anakuja kuwatesa ukoo mzima.
Uvimalize mwenyewe.
Yaani yapo tu haya anakuja kuwatesa ukoo mzima, kwa sababu ni masuala ya kiimani, masuala ya kimila, na watu wanaamini kwamba iko, kwa sababu unajua kila kitu kinakuja kwa njia ya imani.
Ndio.
Kwa sababu wewe ukiamini kwamba hilo bila hivyo hilo litatokea, na hilo jambo unakuta linatokea kweli. Yani kuna baadhi ya watu tunaona mambo yanatokea. Kwa kikubwa ni kwamba hata kama tunaacha usia, tunajua tutakufa, tuache usia ambao hautawaumiza wale ambao wanabaki, kwa sababu bado ni ndugu zetu, si ndio?
Unaeleweka.
Kwa nini umuumize ndugu yako? Wewe vipi, uliachiwa usia gani anapofariki?
Unakuta yeye hakuachiwa uhusia wowote ule, aliachwa free.
Uliacha free. Ndio
Lakini hapo unaweka masharti mazito kwa wenzio.
maana kuna baadhi ya watu kabla hawajafariki wanasema, ah bana, mimi ngoja nimrudie Mwenyezi Mungu. Yaani hivi vyote nachoma, namrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hata wewe kama una vimbwanga visiwatese bana, visiwatese kidogo, hata kidogo.
Nisiwatese ndugu zangu.
Kwa hiyo huyu alipanda mmea wa ganja au ndo alivuta tu mwenyewe?
Alivuta.
Yeye kamalizana nao mapema tu.
Alimaliza mapema tu, yani kwamba baba mimi namalizana naye mapema.
Na anasema babangu alikuwa ni
Yani